Okay. Kuna hii story yenye ina trend sana kuhusu the Brighton the PL. Jamani, ni masikitiko mno, ni huzuni mno kuona mtoto mdogo kama huyo anavutwa juu kwa juu, yaani anainuliwa kama kitu kingine kenye hakina, kama kitu kenye hakina dhamani yote, hakina maana yote. Nini mtoto mdogo hivyo, hata hamuna huruma wote. Mtoto mwenye hata ajui kuongea, ajui kutusi mtu, ajui nini, waenda kumuinua juu kwa juu kwa sababu tu ya vitu ya ujinga. Na pengine huyo mtu mwenye unaenda kuchukua mtoto kama huyo alikupata una cheat, kutokuwa uaminifu katika ndoa. Badala ukubali makosa yako, umrudie kwa Mungu, uombe Mungu msamaha ili usamehewe. Unachukua hiyo grudge unapeleka kwa mtoto mdogo mwenye hana hatia yote. Kama ingekuwa ni hiyo dhambi yako, ungepatikana kwa hiyo shida kweli ya kucheat, kutokuwa waaminifu. Kama ingekuwa ni dada yako ama mtoto wako, ungefeel vipi? Ama mtu aenda akidnap familia yako, ungefeel vipi? Ni watu wenye mlienda mkakidnap family hiyo familia ya Brighton, mfanye jitihada mrudishe hiyo familia, la sivyo we are going to pray God and God is going to answer the prayer. Ni kama mnatumia nguvu aina gani, but Mungu atasimama na Brighton kwa si kazi yenye amefanya ni kazi yenye inampendeza Mungu sana. Amesimama na familia mwingine, familia ya Debra, hadi mtoto wake amepatikana, hadi amefarijika. Na wewe uja hapa uanze kuhangaisha familia yake, hiyo haitawezekana kamwe. You are not going to tolerate about that. God is going to stand with the family of Brighton. And wherever this family is, let God cover with them, with his blood. He is not going to allow anything to harm them. You know, God has power over everything in this world. Nguvu zenu hizo si kitu kumbele za Mungu. Tunamwamini Mungu, yeye ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Sasa kama ni mshirikina kama nini, wajichosha bure. Mimi ningekuwa mimi wewe, ningekuwa na keti chini nikijiuliza, je, Yesu akija saa hii nitaenda ama nitabaki? Kama nitabaki, yafaa nifanye nini ndio akija niende naye? You are wasting your time for useless things. Unatumia mapaa ya kishetani, sijui watu mubadilike, mgeuke Mungu.